Jeshi linapoongezeka, jeshi linapokuwa na sauti moja, limeongezeka, wamekuwa na sauti moja, adui anafahamu kabisa hili jeshi nikiliacha likaunganishwa likawa na sauti moja, tayari sina kitu hapo, watanimaliza. Kanisa linapoongezeka, majeshi yakaongezeka ya ufalme, maandiko anasema Mungu wa majeshi, yani sisi tunaitwa majeshi. Wewe ndiye jeshi la Mungu. Amina. Jeshi la Mungu linapoongezeka, maana yake ufalme wa giza unazidi kupata hasara sana. Ndio maana makanisa ambayo yana moto wa Mungu linapokuwa linaongezeka, jeshi linaongezeka, atafanya juu chini adui ili kuhakikisha kwamba anasambaratisha. Na Mungu alipoangalia, maandiko anasema Mungu akasema kile walichokiazimia hakuna mtu wa kuwazuia. Kwa nini? Kwa sababu wameungana wakawa jeshi moja, sauti yao ni moja, kila wanachoongea ni wanasikilizana, nia yao ni moja, kwa hakuna kitu cha kuwazuia. Hii inamaanisha kwamba kanisa linapoongezeka likawa jeshi moja, haleluya, likawa jeshi kubwa moja, haleluya, hakuna kitakachozuia. Iwe ni umaskini hautazuia kanisa.
Amen.
Iwe ni aina yoyote ya nguvu, si aina yoyote, si ya kulifanya kanisa si liende chini, haitazuia. Hamna nguvu ya kuzuia. Wakiamua wameenda. Lakini adui shetani anatambua siri ya nguvu ya pamoja, anafahamu hiyo siri, na lazima ndio unakuta kila mahali, tengeneza kikundi tu, utashangaa kama kile kikundi kinaleta madhara kwa shetani. Kipe siku mbili tatu, utashangaa huyu ameshachomokea huku, huyu wametawanyika.